Kuna kina mama siwezi, yaani kila kitu siwezi, hiki siwezi, maombi siwezi, tangaza michango siwezi, tangaza maombi siwezi, tangaza sijui jamani tuje basi tuchote maji siwezi. Sasa wewe kazi ya Mungu utaiweza lini? Nilipokuwa nazungumzia umoja kwenye kazi nilisema kila mtu afanye kwa kile anachokiweza. Usio mama siwezi au baba siwezi, yaani wewe kila kitu huwezi. Kuchanga siwezi, kuchota maji siwezi, kuombea siwezi. He? Wewe tuko pamoja? Hivi tuko pamoja kweli? Nehemia alipotezea tu. Lakini unaposikia chochote au wewe mshirika unapojisikia kuchoka, mimi nikupe ushauri mmoja tu. Jitie moyo au jitie nguvu kwa Bwana. Daudi, kuna story moja inasema wakati kambi yake imevamiwa na maskari wote wamegoma na wanataka kumpiga maskari wake mawe. Nafikiri Mambo Nyakati kama sikosei wa kwanza sura ya 30 nafikiri. Inasema kuna neno linanifurahisha, anasema akajitia nguvu kwa Bwana. Akaamua kwenda kuuliza kwa Mungu. Akasema Mungu, niende nitawafuata au? Unajua jamaa kila mtu anamlilia mke wake ati. Anasema wewe mke wangu, watoto wangu, mwanajeshi wenyewe. Anasema alafu wewe ndio ulitupeleka kwenda kupigana vita na Wafilisti. Wewe una akili kweli ya Daudi? Tena Biblia inasema wakachukua mawe wampige kiongozi, fikiria. Kiongozi wao wampige mawe. Biblia inasema akajitia nguvu kwa Bwana. Kama wanajeshi wenyewe wamekugomea, sasa unafanya. Mimi nikutie moyo, njia moja hapo rahisi, wewe ambaye unajisikia kuchoka, mimi nikutie nguvu, nikutie moyo kwamba hebu jitie moyo, jitie nguvu kwa Bwana. Chagua, nenda tu kwa Mungu, ambie Mungu, hii kazi ni nzito, tuwezeshe. Hakuna kazi ya Mungu haijawahi kuwa ina, kuna wanaoweza, lakini tunayaweza mambo yote kwake yeye atutiaye nguvu.